Hatimaye Loveness kinaenda kumramba mama we, ameambiwa na mme wa Aziza kesho usiku ana mazungumzo na Loveness, hivyo hapaswi kufunga mlango. Isitoshe huyu mme wa Aziza atakuwa amesahau kumwambia Loveness punde akifika muda huo wa usiku ama nyakati hizo za usiku asimkute akiwa amevaa nguo nzito, bali avae nguo nyepesi. Sasa hayo mazungumzo ya chumbani si ndiyo yale ambayo nilikujuza hapo awali, yakiwa na matokeo mawili: moja, Loveness kupata mimba au kuwa mke wa pili kwa mme wa Aziza, na hapo Kelvin lazima atalia machozi ya damu. Yeye si hataki kumjuza Loveness kuwa nakupenda, atakoma. Sisi kila siku tunamshauri amwambie Loveness kuwa nakupenda, yeye amekazana, namsaidia, sijui nini. Haya, Kelvin endelea kumsaidia huku Loveness akiwa anamsaidia mme wa Aziza. Muda huo game imetimia, hatimaye Amina amefanikiwa kupajua pahala ambapo Loveness anaishi kupitia James, and last time nakumbuka nilikujuza kuhusu hili. Safi. Sasa kwenye next episode ni yapi ambayo yanakuja? Naomba nikujuze kwa kukupatia fakti kadhaa zenye mashiko kwa kina, huku nikiendelea kukunoa ubongo. Ukiangalia majira ya Kelvin na Loveness kufanya mazungumzo, I mean hapa ni majira ya mchana, maana yake usiku wa leo ndio muda sahihi wa Loveness kuweza kupandisha neti ili mbu wamng'ate. Au kama hiyo sentensi inakupa tafsiri ngumu, wacha nirahisishe. Yaani Loveness usiku wa leo atakuwa mwamuzi au refa mpiga kipenga cha mwisho kwa kuamua aache, maana kama asipotumia akili nina hakika mme wa Aziza atamrubuni au kwa kumpa vitisho na hatimaye wakaivunja amri ya sita kilazima. Sasa najua kabisa kitendo hicho hakiwezi tumia kinga, hivyo Loveness akubali mambo yafuatayo: moja, kupata mimba; pili, kuwa mke wa pili kama ataingiliwa kimwili pasipo ridhaa; tatu, kupiga kelele ili dada Aziza aje kumsaidia; nne, kukaa kimya na kuto kumjuza Kelvin kwa kitendo hicho ambacho atafanyiwa kulingana na vitisho atakavyopewa na mme wa Aziza; tano, kumjuza Aziza kuwa mmewe kamvunjisha amri ya sita. Hivyo katika hayo mambo matano huenda Aziza akawa msaada na hatimaye taarifa zikamfikia Kelvin kuwa mambo yameharibika, Loveness kalana na mme wangu na haya yote umeyataka mwenyewe. Na kama haitakuwa hivyo, basi Loveness huenda akamjuza Kelvin juu ya ukatili ambao ukafanyiwa na mme wa Aziza. Japo nafikiri kipindi Kelvin alikuwa na Loveness hapa kwa genge la chipsi, Loveness alipaswa kumjuza Kelvin kuwa mbona kama mme wa Aziza anataka kufanya mazungumzo na mimi usiku tena chumbani kwangu. Huenda Kelvin angestuka na kutafuta namna, ila tatizo ni rafiki yake ndiye msaliti. So kama Loveness akaanza kunyanyaswa kingono, na mme wa Aziza au kunyanyaswa kwa namna nyingine, huku Aziza akiomba Loveness atafute pahala pengine pa kuishi au pa kukaa, aidha kwa kumjuza Kelvin au kumwomba arudi kwa Amina. Na kama taarifa hizo zikamfikia Kelvin, anaweza kurudi kulitazama hilo na kutafakari wazo la Tina, kisha akatafuta mbinu ya ushawishi ili Loveness arejee pale kwa house ya Mama Kendi. Sijui kama nakumbuka, yani maana yake mara ya mwisho tuliona Kelvin akiwa na Tina wakipeana update, na Kelvin akawa mbogo kuweza kumkubalia Tina juu ya swala la kumuoa na Tina akaondoka. Hivyo mambo yakiwa magumu kule kwa Loveness, Kelvin atalazimika kwenda kumshawishi Tina kwa namna nyingine, walau ajifanye kama anakubali lile wazo ili kuruhusu Loveness akae hapo nyumbani kwa Mama Kendi kama mfanyakazi. Je, itakuwa rahisi kwa namna gani na ni ngumu kwa kiasi gani? Muda huo Kelvin ameshagundua James ni bonge la snitch kwa Amina. Hivyo kama hatua zijazo Loveness akakwepa mtego wa mume wa Aziza Amin na kumjuza Kelvin, basi huenda Kelvin akamtafutia chumba Loveness na akaishi huko, hatimaye kuto kuzipakaza taarifa hizo popote pale. Ila kama Loveness akaingiliwa kimwili na mume wake na Aziza, basi kila mmoja ajiandae kulia, hakuna namna. Perfect. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical Review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timoth nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Binafsi nimeumizwa sana na ukatili wa mme wa Aziza. Hey, huyu mwanaume acheki. Hii yupo amekunja sura kama mapera. Yani ni mgumu kama dagaa chumvi. Na kilichoniumiza zaidi ni hii kauli ya vitisho kwa Loveness, eti usiku anakuja kufanya mazungumzo na mlango uache wazi. Aro, hapa lazima tuandamane, haiwezekani haki tena. Muda huo ondoka ya Tina baada ya kumramba pale chumbani kwa Kelvin. Sijui ana plani gani, maana ameondoka kwa staili ya kipekee sana. Hakika atakoma, bora akiendelee kumramba ili mambo yakae sawa. Ila Kelvin namwonea huruma, atajuta. Ngoja asali ionjwe na watu waliokauzu, atajua hajui. Muda huo najiuliza hivi, James anakwama wapi? Mbona Amina atafuni malimao ama kuonesha dalili za awali kwamba ni mjamzito? I say, natamani zitokee hizi dalili ili kimrambe zaidi. Finally, unadhani Loveness atakuwa salama kweli usiku wa kuamkia leo, I mean? Na kinaenda kumtafuna kwa namna gani? Na je, Loveness afanyeje ili kuwa salama? Apige makelele ama amjuze Aziza kabla usiku haujafika punde akirejea nyumbani? Drop comment yako, mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuweza kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili unapoandika comments yako, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.